ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watizamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni katika ukumbusho wa leo, na ukumbusho wa leo unafungamana na ukumbusho uliotangulia kuhusiana na funga ya Shaaban baada ya kupita nusu, baada ya kupita tarehe 15. Ama kauli ya kwanza tulisema ya kwamba wanavyoni wameshikilia, kuna wanavyoni ambao ni wengi wameshikilia msimamo ya kwamba haichukizwi kufunga baada ya nusu ya Shaaban kwa hali yoyote isipokuwa siku moja, siku mbili kabla ya Ramadhani. Tuje leo kama tulivyosema, swala hili wanavyoni wametofautiana na kila kundi ina dalili zake. Sasa hili kundi la pili ambao ni kauli yetu ya kauli ya wanavyoni wa pili, yukrahu siyamu an-nisf min Shaaban fi ba'd al-halat, inachukiza kufunga nusu ya pili ya Shaabani katika baadhi ya hali. Wala yukrahu fil ba'd al-ukhra, kama vile vile haichukizi katika baadhi nyingine. Na kauli hii ni kauli iliyo sahihi inda Shafi'ia, kwa wanavyoni wa Shafi, hii ndiyo msimamo ulio sahihi kwao. Wa qawlu ba'd al-Hanabila, na kauli ya baadhi ya wanaofuata wanavyoni wa Kihambali wanaofuata madhhabi ya Imam Ahmad. Warajahahu Ibn Baz, na akaitilia nguvu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz. Na Imam Tirmidhi akasema, qala ba'du ahlul ilm, wamesema baadhi ya wanavioni, innahu yukrahu siyamu, hakika funga yake inachukiza, funga yake inachukiza. Waqala at-Tahawi kariha siyamuhu ba'dul ulama, wamechukiza kufunga baadhi ya wanavyuoni. Dalili ya wanaosema ya kwamba huu ni msimamo, hii ni kauli inayoweza kufuata, ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, idha intasafa Shaaban fala tasumu. Idha intasafa Shaaban, inapofika nusu ya Shaaban basi msiwe ni wenye kufunga. Hii ni hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi, na Ibn Majah, na An-Nasa'i, Daraqutni, wal-Baihaqi na ghairihim na wengineo. Na wanavioni wametofautiana, wenye kuihasanisha, wenye kuisahihisha na wenye kuidhoofisha. Kwa hivyo walioisahihisha ni kikundi min ahli ilmi, ni kikundi cha wanavioni, miongoni mwao At-Tirmidhi, Ibn Hibban, At-Tahawi, Ibn Qattan Al-Fasi, Ibn Abdul Bar na wengine, Ibn Hazm na wengineo. Na kuna wale ambao wameidhoofisha, kuna wale ambao wameidhoofisha. Kwa hivyo walioidhoofisha ni wale kundi la kwanza ambao wamesema hii hadithi ni dhaifu, kwa hivyo unaweza mutlaqan, daima dawamu, unaweza kuendelea kufunga. Na hawa ambao wamesahihisha wanasema ya kwamba unaweza kufunga kwa masharti. Miongoni mwa masharti Kama tulivyosema, msimamo hawa watu wa pili wanavioni ni kwamba inachukiza kwa baadhi ya hali na haichukizi katika baadhi ya hali nyingine. Kwa hivyo wale ambao kwa hivyo katika zile hali ambazo hazichukizi, wanasema yule ambaye ana ada ya kufunga, yule ambaye ana ada ya kufunga, kwa hivyo kwake haijachukizwa kwake yeye kufunga baada ya nusu ya Shaaban, kama yule ambaye amezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi na kufunga siku na kuacha siku. Na vile vile yule ambaye alikuwa ni mwenye kufunga kabla ya nisfu, kwa hivyo huyo waman ba'dahu fala shay'un alayhi. Yani kuna yule ambaye amejikita kufunga mwezi wa Shaaban, alianza kufunga kabla tarehe 15. Kwa hivyo huyu vile vile yuko katika ile hali ya kutolewa, kuvuliwa, kwamba anaweza kufunga baada ya nusu ya Shaaban, hakuna katazo kwake. Ama yule ambaye inaogopewa lau atafunga atadhoofika kufunga Ramadhani, huyu inachukiza kwake, anatakikana ajizatiti kujitayarisha kwa ajili ya kufunga Ramadhani. Kwa hivyo ikipita nusu, inatakikana sasa ajikeep fit, ajiweke katika hali nzuri ili aweze kufunga Ramadhani pasi na tatizo lolote. Biidhnillahi taala, katika ukumbusho mwingine tutakumbusha kauli ya tatu, nayo tutaisema wakati huo. Kauli ya tatu inasema vipi na wanavioni wenye msimamo huo ni wapi? Mpaka wakati huo, kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.